Kwa habari zote za kimichezo tunakuwekea hapa.
Naenda kupiga kwenye mshono Kigoma. Kilichotokea ni fluke na fluke haiji mara mbili.
Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Winner Media, the Sports Center.
Mambo vipi mdau wa soka? Asante kama tayari umeshabonyeza maneno mekundu yaliyoko chini ya video hii yaliyoandikwa subscribe, kisha ukabonyeza na alama notification, na maanisha ukabonyeza na hicho kitufe cha kengele kitakachotokea hapo pembeni, ili kuwa wa kwanza kupata habari zote za michezo saa 24 pindi pale zinapokuwa zikitokea au zikijiri toka kona mbalimbali ya dunia, iwe ndani ya Tanzania au nje ya mipaka ya Tanzania. Hapa hapa Winner Media tunakuwa tunakufikishia habari zote za michezo pasipo kuhangaika wala kusumbuka wala kutafuta mahala kwingine kokote kule, ila hapa hapa Winner Media tunakuwa tunakufikishia habari zote za michezo pindi tu pale zinapokuwa zikitokea. Ili usione endelea kupitwa na habari zote za michezo, unachotakiwa kufanya kama unatumia smartphone yako ama kuna kifaa chochote ambacho unatumia kunisikiliza mimi, bonyeza tu maneno mekundu yaliyoko chini ya video hii yaliyoandikwa subscribe kama utakuwa umeyaona hapo, kisha bonyeza na alama notification, na maanisha bonyeza na kitufe cha kengele kitakachotokea hapo pembeni. Hapo tayari utakuwa umeshajiunga kwenye familia janja kabisa ya michezo hapa nchini Tanzania, na utakuwa hupitwi na habari zote za michezo saa 24 pindi pale zinapokuwa zikitokea. Fanya hivyo sasa ili kuwa wa kwanza kupata habari zote za michezo pindi pale zinapokuwa zikijiri. Pita kwenye uwanja wa comment hapo hivi, we shabiki yangu, uniandikie maoni yako, uniambie unanisikiliza toka maeneo gani, kama uko ndani ya Tanzania au nje ya mipaka ya Tanzania. Pita tu kwenye uwanja wa comment hapo hivi, uniandikie maoni yako, uniambie unanisikiliza toka maeneo gani. Kama uko ndani ya Tanzania, niandikie maoni yako, uniambie unanisikiliza toka nchi gani. Ila kama uko nje ya mipaka ya Tanzania, niandikie maoni yako, uniambie unanisikiliza toka nchi gani, nami nitapita kwenye uwanja wa comment hapo hapo, tunaweza kubadilishana mawazo na kubishana kwa hoja. Ebana, tunafahamu mpaka hivi sasa imeweza kusalia siku takriban moja, twende tukashuhudie ule mtanange wa kukata na shoka, ile dabi ya Kariakoo ambayo huwa inaenda kusimamisha Afrika kwa muda. Hapo kesho kwenye majira ya saa 11 za jioni wataenda kuumana wanaume takriban 22 pale kwenye uwanja wa Benjamin William Mkapa. Sasa tunafahamu msimu ulioweza kutamatika, nikimaanisha msimu mwaka 2021 2022, timu ya wananchi da Young African walikuwa wababe kwenye kombe hili hili la ngao ya jamii pale pale kwenye uwanja wa Benjamin William Mkapa, ambapo waliweza kummaliza mnyama kwa bao 1-0, bao lililoweza kufungwa na Fiston Kalala Mayele, na timu ya wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club wakashindwa kufurukuta pale kwenye uwanja wa Benjamin William Mkapa. Sasa hapo kesho hatujaweza kufahamu ni nani ambaye ataweza kuwa mbabe wa mwenzake kati ya hizi timu zote mbili. Tunafahamu timu ya wananchi da Young African wanakuambia wenyewe tayari walishaweza kujipanga kwa ajili ya mapambano ya hapo kesho, na huku timu ya wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club nao pia wameweza kuzungumza hivyo hivyo, lakini tunafahamu timu ya wananchi da Young African msimu wa mwaka 2021 2022 safari yao nzuri kwenye msimu ule iliweza kuanzia kwenye ngao ya jamii. Sasa ukiachana na hizo habari zote ambazo nilizokuwa nikikupatia, kubwa zaidi ni hichi ambacho nachotaka kukujuza hivi sasa. Uongozi wa timu ya wananchi da Young African wameweza kutangaza muda huu mfupi kwamba kuna wachezaji takriban 6 wataweza kukosekana hapo kesho kwenye mchezo wao muhimu kabisa dhidi ya watani wao wa jadi. Hapa naizungumzia timu ya wekundu ya Msimbazi Simba Sports Club. Tunafahamu hawa wachezaji naenda kukutajia, ama hii orodha ya wachezaji ambao waliweza kutajwa ni wachezaji muhimu sana kwenye kikosi cha timu ya wananchi da Young African. Ni wachezaji ambao ukiwa nao muda wote wanaweza kukuletea ubingwa. Sasa nitegee sikio lako kwa makini unisikilize wachezaji hao wote ambao naenda kukutajia, wachezaji wote ambao wataenda kukosekana hapo kesho. Je, unafikiria kukosekana kwa wachezaji hawa timu ya wananchi da Young African hapo kesho wataweza kupoteza ubingwa wao mbele ya timu ya wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club? Mchezaji wa kwanza ambaye ameweza kutajwa ni beki kisiki wa timu ya wananchi Young African. Hapa namzungumzia Bakari Nondo Mwamnyeto. Tunafahamu uwezo wa Bakari Nondo Mwamnyeto ulivyo, ni mchezaji wa kutegemewa kwenye kikosi cha timu ya wananchi Da Young African. Hapo kesho amesema kwamba Bakari Nondo Mwamnyeto hatoweza kuingia uwanjani. Mchezaji wa pili ambaye ameweza kutajwa hapo kesho atakosekana ni mchezaji hatari kabisa wa timu ya wananchi Da Young African ambaye ameweza kununuliwa kwa fedha nyingi sana. Hapa namzungumzia Ngushi ambaye ni mchezaji aloweza kutokea pale mkoani Mbeya, na tunafahamu uwezo wake ni ana uwezo mkubwa sana. Hapo kesho unaambiwa Ngushi hataweza kukosekana. Mchezaji wa tatu ambaye jina lake naye pia limeweza kutajwa atakosekana hapo kesho ni mchezaji hatari kabisa, hapa namzungumzia Jesus Moloko. Wana Yanga wenyewe wanapenda kumwita mzee wa kumwaga maji. Hapo kesho Moloko ataweza kukosekana kwenye mchezo muhimu kabisa kwenye dabi ya Kariakoo, na kocha mkuu wa timu ya wananchi Da Young African Profesa Nabi ameweza kuzungumza kwamba Moloko kukosekana ni pigo kubwa sana kwa timu ya wananchi Da Young African. Mchezaji mwingine ambaye atakosekana hapo kesho ni golikipa machachari kabisa wa timu ya wananchi Da Young African, yule ambaye anadaka paka mishale. Hapa namzungumzia Djigui Diarra. Unaambiwa hapo kesho ataweza kukosekana kwenye mchezo muhimu kabisa dhidi ya watani wao wa jadi, na tunafahamu Djigui Diarra msimu ulioweza kutamatika hakuweza kufungwa na timu ya wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club hata bao moja. Sasa hapo kesho naye pia ataweza kukosekana. Mchezaji mwingine ambaye atakosekana hapo kesho ni ingizo jipya la timu ya wananchi Da Young African. Hapa namzungumzia Kambole. Kambole hapo kesho naye pia ataweza kukosekana kwenye mchezo muhimu kabisa huu, unaambiwa kwa sababu hajaweza kuzoea uwanja, na kocha Profesa Nabi amesema atamweka nje ili aendelee kusoma mazingira ya uwanja wa Benjamin William Mkapa jinsi ulivyo. Pita kwenye uwanja wa comment hapo hivi, niandikie maoni yako ni yapi kuhusiana na wachezaji kukosekana hapo kesho, kisha usisahau kusubscribe na kubonyeza alama notification.